Kwa majina naitwa Raphael Lucas Pawasa, naishi Mafinga, ndiko ninakotokea. Nimeanza kupata tatizo hili la kuugua figo kutoka mwaka 2022 na nilianza kupata huduma hizi katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Lakini mimi ni mkazi wa hapa Iringa, Mafinga. Kwa hiyo nilipokuwa napata hizi huduma kule Dar es Salaam, kwa kweli maisha yalikuwa magumu sana kwangu kwa ajili ya huduma hii, kwa sababu pale namna ya kuishi ilikuwa ngumu sana. Lakini baada ya serikali kusogeza huduma hizi katika ngazi ya mkoa, kwangu mimi nimepata faraja sana, kwa sababu sasa naweza kutoka Mafinga, japokuwa natumia hela, lakini siwezi kulinganisha na hali ya maisha ilivyokuwa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutusogezea huduma hizi karibu. Lakini hata hivyo, kama Mungu akipenda, basi hata katika ngazi za wilaya huduma hii ikipendeza hapo baadaye basi isogee. Lakini hata kwa hapa tulipo tungeomba pia, kwa sababu idadi ya wagonjwa wanaosumbuliwa na tatizo hili inazidi kuongezeka karibu kila mwaka. Kwa hiyo tungeomba pia kuwepo uwezekano wa kuongeza huduma hii kwa maana ya mashine pamoja na wataalamu wake, ili angalau kusiwe kunatokea upungufu wa mashine wagonjwa wanapoongea, lisije likatokea tatizo tena baadaye. Lakini sana sana namshukuru Mama Samia na serikali yake kwa kuliona jambo hili na kutusogezea huduma hii karibu. Huduma hii kwa miaka ya nyuma kwa sisi labda tungekuwa tulishakufa, kwa sababu ilikuwa inapatikana mbali kutoka nchi za nje, lakini baadaye akasogeza Muhimbili na baadaye ameona umuhimu wa kusogeza mpaka ngazi ya mkoa ambako wanufaika sasa tunapata nafuu ya namna fulani kubwa tu, sio kidogo. Na zaidi ya yote pia nashukuru kwa ajili ya wataalamu ambao wanashughulika na kitengo hiki. Kwa kweli wanatupa huduma hizi kwa ubora wa kiwango cha juu, kwa kutuhudumia kwa wakati, lakini kwa kuwa na upendo mkubwa kwa wagonjwa, kitu ambacho sisi kinatufariji sana kutokana na huduma zao kuwa nzuri. Wanatupenda, wanatuhudumia vizuri. Kunapokuwa na shida uhangaiki kumpata mganga, kila wakati yuko na wewe. Kwa hiyo haya yote tunashukuru na tunaomba Mungu aendelee kutujalia hivi na aendelee kuwajalia hivi, ili angalau tupate nafuu nzuri zaidi kupitia huduma zao nzuri ambazo wanatupa.